Lakini nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana wadhamini kwa kudhamini tuzo hizi. Ninaomba nitoe wito kwa niaba ya serikali, wadhamini wengine wajitokeze ili tuongeze idadi ya tuzo tunazotoa, lakini pengine na ubora wake na idadi ya washiriki. Na mimi ninaamini baada ya muda kidogo mambo yataachia mtaani, mambo yatakuwa mazuri. Basi yakiwa mazuri, na nyinyi ongezekeni kwenye tuzo hizi. Na hakika wakati mambo yanabana mtaani, basi wizara hii kidogo lazima iachie ili watu wastarehe. Nataka niwaahidi hatutabana kote, tukibana kule huku tutaachia kidogo. Naamini mmenielewa eh? Na sasa tutoe nafasi tuone kazi kidogo ya huyo ambaye jioni ya leo tunampa tuzo ya heshima. Ninaamini amefanya kazi nzuri, ndio maana kazi yake imepewa heshima ya kupewa tuzo ya heshima. Salama.
Umeiba, nilikuwa najua utaongea mpaka kesho. Asante sana mheshimiwa. Naomba tuangalie documentary tafadhali.
Tasnia ya burudani Tanzania inamtambua kama Bonny Love, lakini jina lake halisi ni Boniface Kilosa. Akiwa na umri wa miaka 46 sasa, ametumia zaidi ya miaka 31 ya umri wake katika tasnia ya sanaa Tanzania, hasa muziki, kama DJ na mwandaaji mashuhuri wa muziki wa Bongo Flava tangu kipindi muziki huo ndio unazaliwa na mpaka ulipoanza kupata mashiko.
Kwa kifupi, nimekulia kwenye familia ya Kikristo ambayo ilikuwa na muziki ndani yake. Mzee wangu alikuwa ni mwanajeshi, lakini alikuwa na pamoja na utaalamu wa kijeshi, alikuwa ni conductor wa orchestra za bendi ya jeshi JKT. Mama yangu alikuwa ni mama wa kanisa, mwanakwaya. Nimekulia katika jumuiya za Kikristo Upanga, Don Bosco. Nimesoma katika shule ya muziki Korean Culture Center Fire Upanga. Nimeanza kujihusisha na muziki nilipokuwa shule ya msingi. Nimeanza ku DJ kwenye party za nyumbani zamani Upanga, tulikuwa tunafanya sand parties, tulikuwa hatuna viwanja vikubwa kama hivi sasa hivi. Kwa hiyo party kwenye mazingira ambayo mtu ana sand view, tulikuwa tunafanya sand party, tulikuwa tunajikusanya tu, kulikuwa hakuna DJs walikuwa wanatoka kwenye mazingira tulikuwa tumekulia.
Bonny Love aliweka muda wake, moyo, akili na nguvu zake zote katika kuisukuma sanaa ya Tanzania.
Tulikuwa tunatafuta wasanii kabla tujaanza kulipisha, tulikuwa tunatafuta msanii aje studio rekodi bure, alafu tukaanza 5,000, tukaja 10,000, baadaye studio zilikuwa chache, wasanii walikuwa hamna, maproducer na sisi tulikuwa tunajifunzia humo humo, kwa sababu huwezi, lazima nikiri kwa tumeanza, mimi nimeanza kujifunza producer kwa sababu nilikuwa na knowledge ya muziki, lakini kuja kukaa kama producer ilikuwa ni producer ambaye anajifunza kama vile msanii naye anapoanza na kujifunza. Kwa hiyo tumejifunza mengi wakati tunaanza.
Bonny Love ni kaka wa ma-DJ wengine wawili maarufu na wenye mchango mkubwa katika sanaa ya Bongo, Bonny Venture almaarufu DJ Venture na DJ Mackay.
Boni amekuwa na mchango mkubwa sana katika muziki wa Bongo Flava na industry nzima naweza nikasema, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kwanza kabisa kwa Bongo kufanya production ya Bongo Flava. Tangia wakati ule, kama unakumbuka, Kwanza Unit aliweza kufanya nao kazi vizuri, zikafanya vizuri. Kama unakumbuka wakati ule GWM waliweza naye kufanya naye vizuri. Kuna Mwana FA wakati anatoka alianza na Bonny Love, King Chris GK, Jebi, Juma Nature, Mabaga Fresh. Yaani kuna wasanii wengi tunaweza nikasema wamepata mafanikio kupitia DJ Bonny Love.
Kitu ambacho naweza kukiongelea kwa Bonny Love, ana mchango mkubwa sana na ametoa mchango mkubwa sana katika tasnia ya muziki, sio katika muziki tu peke yake. Naamini kabisa hata kazi ambayo mimi naifanya, kuna watu wengi sana amewafanya wafate kazi ambayo yeye alikuwa akifanya, na wengi wao wanaweza kuwa hawajawahi kumsikia au kucheza muziki ambao alikuwa akiupiga kwa kipindi hicho au muziki ambao umeutayarisha kwa kipindi kile, lakini sasa hivi kama watafuatilia wataona kazi ambazo alikuwa akizifanya na watu ambao aliwafanya Wamfuate Bonny Love.
Ningependa kuishukuru East Africa TV, East Africa Radio kwa kuanzisha hii East Africa Music Award na kwa kutambua, kufahamu mchango wangu katika tasnia ya muziki. Napenda kuwashukuru sana.
Kwa kifupi, huyo ndiye Boniface Kilosa aka DJ Bonny Love.
EATV Awards 2016 kwa udhamini wa Vodacom Tanzania, Coca-Cola, Africasun.com, Well Worth Group na Way to Work kutoka Barclays Bank Tanzania.
Kwa heshima kubwa simama kwa ajili ya Bonny Love.
Shukrani mheshimiwa. East Africa Award. Big up to DJ Dare. Good looking out. DJ mwenzangu lazima nimpe watu wote wamemwacha. The legend John Delinga JD. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, fans. I'm humbled, sina la kusema kwa sababu nikianza kuzungumza hapa kwenye experience ya miaka karibia 36 sio rahisi, lakini nawashukuru wote, shukuru Mwenyezi Mungu, East Africa Award, Mheshimiwa, nashukuru sana.
Asante kwa kuwa sehemu ya EATV Awards.